Inaridhisha, inafurahisha, inaleta raha mstarehe kabisa, na Jalia Jalali amesha jalia kwamba mimi na wewe tena tena kwenye mboni mwaka 2026, mwaka ambao tunaamini kwamba ndo mkoko utakuwa unaalika maua, tuendee mafanikio, mambo ya kuwe raha, alafu ndo tufanikiwe kabisa 100%. Asalamu alaikum popote pale ulipo na karibu ndani ya Mikiki Mikiki siku hii ya Jumamosi, siku ambayo leo hii nitakuwa natembea ulimwengu wa kabumbu, kabumbu ya hapa nyumbani, alafu nishereheshe kabisa upande wa ulengaji shabaha wakitumia bunduki. Mwaka wao umekuwaje mwaka uliopita na mwaka huu wanapanga pangaje mambo yao kwenda sambamba kabisa. Yuko njiani, atawahi wakati wote kutoka sasa. Sami Onyango ambaye ni mkuu wa makochi ukipenda wakufunzi hapa nyumbani, na masuala ya usalama pia ameyatilia maanani, na mara hii atakuja kupasua mbarika, kuna kitu anataka kuendea mwaka ujao, mwaka 2027. Awali ya yote nikukaribisha ndani tuangalie hapa kwenye kikiwambo mambo yanakakaaje katika ligi kuu ya kandanda hapa nyumbani, ligi ya Sport Pesa ambayo iko chini ya udhamini na uangalizi mkubwa wa Sport Pesa. Leo hii ikiwa ni Januari 10, ni kwamba Mathare United watakipiga dhidi ya Murang'a Seal ndani ya Kasarani Annex. Bandari FC watajigamba nyumbani Estadio de Mbaraki dhidi ya Kakamega Homeboys kutoka huko Kakamega. APS Bomet wako ndani ya Kericho Green, kaunti ya Kericho dhidi ya Mara Sugar. Hiyo ni mitanange mitatu muhimu ambayo inapigwa leo Januari 10. Tutoke hapo kwa leo alafu tuingie kesho siku ya Dominika tuangalie mambo yamesimamaje. Posta Rangers itakuwa inakaribisha Kariobangi Sharks ambayo msimu huu ina msururu wa matokeo duni kabisa. William Muluya sijui atakuwa anafanya fanyaje mambo yake kuinusuru K Sharks isije karejea tena kwenye nyasi. FC Shabana dhidi ya Gor Mahia ndio garambe inasubiriwa kwa hamu na hamumu, na ni ndani ya Estadio de Gusii kule katika kaunti ya Kisii, nyumbani mwa Simba Arati, mtanange ambao utakuwa na mihemko na mshike mshike upande wa mashabiki, manake pia ni timu mbili ambazo ufuasi ni mkubwa, na ni kwamba Shabana pia ukiangalia mara hii wamesema haipigwi Nairobi, inapigwa kule kwenyewe nyumbani kwao, ndo tuone mambo yatakwenda kwendaje. Bingwa mara nne Ulinzi Stars ataikaribisha Nairobi United katika uwanja wao nyumbani wa Ulinzi Sports Complex hapa jijini Nairobi. Tusker FC dhidi ya AFC Leopards ni ngarambe ambayo pia itakuwa na mihemko ya aina yake, manake Chui mara hii anadhibiti msimamo, yuko kileleni mwa jedwali akiwa anajigamba kweli kweli, anataka kuendea taji. Imechanika miaka zaidi ya 27 akiwa hajalinusa, hajaliona, analiona tu kwa jirani na watani wao tangu jadi, hao ni Gor Mahia. Mara hii wanapania makuu akiwa chini ya mwalimu mkuu Fred Ambani na kakake mkuu ama watoka nitoke ambaye ni Boniface Ambani ndio mwenyekiti, alafu anafanikisha Fred Ambani anataka kuliendea taji mara hii mwisho mwaka 1998. Tusker bingwa mara 12 Charles Okere pia anataka kufanya mambo makuu msimu huu. Tutoke hapa nyumbani tuingie katika himaya ya mataifa, mahali unapenda zaidi. Na weekend hii hakuna mitanange ya ligi kuu ya England. Kile ambacho kipo ni kombe la FA, lakini awali ya yote tuangalie msimamo ukoje hadi kuelekea kombe la FA. Arsenal wanalikamia taji, mwisho wamelinyakua nao ilikuwa ni mwaka 2003 2004, msimu ambao pia waliandika na kuandikisha historia ndefu ya kuendea taji pasi na kushindwa hata mtanange mmoja wakiwa chini ya Arsene Wenger. Mara hii alama zao ni 49 na ni 6 mbele ya washindani wao karibu, na wanaamini kwamba hapa mshindani wao mkuu hakuna mtu hapa ni Manchester City yake Pep Guardiola, Arteta akihudumu kwa wakati mmoja kama naibu wake Pep Guardiola akapata maarifa leo hii. Angalia mwanafunzi akojua mwalimu wake. Aston Villa yake Unai Emery nafasi ya 3, 4 Liverpool, bingwa mtetezi ambaye walikabana koo 0-0 na Arsenal kuwanyima nafasi ya kutanua pengo la alama 9 kileleni, lakini mwisho wa siku ikawa ni nunge bin nunge. Brentford, Newcastle, Manchester United ndo hawa wameshamtimua Amorim mara hii, lakini bado mambo hayajatii. Nafasi yao ni ya 7, Chelsea nafasi ya 8, mabingwa dunia hao, alafu Fulham nafasi ya 9, Sunderland nafasi ya 10. Tuangalie ukurasa wa pili, manake pia ndio mambo yanazidi kunoga katika kuhakikisha wanashuka ama wanasalia. Wolverhampton wanafunika na kuburura mkia nafasi ya 2-0, alama zao ni 7 tu. Burnley 19, West Ham United 18, Nottingham Forest 17, Leeds United nafasi ya 1-6, 1-5 Bournemouth, Tottenham Hotspur nafasi ya 14, 13 Crystal Palace, Everton 12 ikiwa chini ya Daudi Moyes. Aliwahi kuinua Manchester United pia kwa wakati mmoja, na alipendekezwa na Sir Alex Ferguson kwamba ana uwezo mkubwa kufanya mambo makuu. 1-1 ni Brighton, alafu ndio huo msimamo.
Umesimama wima kabisa, ukurasa wa kwanza na ukurasa wa pili. Naiweka pembeni soka, naingia katika masuala muhimu ambayo ndio yanafungua mwaka 2026, ikiwa ni kuangalia kalenda na ratiba na mambo yamekuwaje katika ulengaji shabaha hapa nyumbani. Na timu ya taifa ilikwenda katika mashindano kule Afrika Kusini, kati ya fora ikarejea nyumbani na nishani hapa na pale, na mara hii tena wanajiandaa kwenda wapi? Awali ya yote limlete ndani kwa haraka upesi, nimkaribishe mgeni wangu mfanikishi, kochi wa makochi na ni mkuu wa wakufunzi wa ulengaji shabaha Sammy Onyango. Karibu sana.
Asante sana Makori. Nafurahia kila siku kama nitaanza mwaka na Nation kwa sababu hapa ndiye naweza nikaita kama nyumbani.
Ndio. Hapa ndo nyumbani, hamna kwengine.
Nashukuru, alhamdulillah.
Na awali yote tumevuka mwaka wako ukoje?
Asante, si mbaya. Kwanza namrudishia Mola shukrani sana kwa vile bila yeye sijui kama tungekuwa tumefika hapa siku ya leo.
Ndio.
Wengi walidhania, wengi walikuwa wameitarajia, lakini hawakuweza kufika. Yote ilikuwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Sisi ambaye tulifika kila siku lazima tuamke tukimwambia Mungu asante sana.
Wallahi.
Tunashukuru kweli.
Ukweli kabisa.
Hajakuwa mbaya, imekuwa nzuri.
Ndio. Turudi nyuma. Mwanzo mwaka wenyu kama walengaji shabaha, wewe kama mwalimu mkufunzi ulikuwaje?
Mwaka wa 2025 ilikuwa mwaka ambaye si mbaya sana.
Ndio.
Ukiangalia sana huwa ni kila mwaka ama kila msimu ambaye inaupita, mimi kama mwalimu nitakwambia huwa ni wakati wa kusoma. Kila wakati, kila muda. Kama leo tunasoma, kesho tunasoma. Kila wakati mtu jifunza kitu mpya. Na mwaka wa 2025 tuliona mambo ambayo yalikuja tukaichukua positively.
Ndio.
Hakuna mahali ambayo tuliona kitu ambayo ni kibaya. Challenges zote ambayo yalikuja duniani, sio sema Mwenyezi Mungu ndiye ameipanga. Na hawezi kukupatia matarajio ama majaribu ile ambayo wewe kama binadamu hauwezi ukaweza kudeal nazo. Na sisi kama wachezaji ama walengaji shabaha huwa tunajikakamua kila wakati, tunapata kuwa tunasoma.
Ndio.
Mwaka uliopita 2025 tuliweza kutuma wachezaji wengi sana nje ya nchi.
Ndio.
Waliweza kwenda manchi tofauti tofauti kuwakilisha nchi yetu, na kile ambayo walirudi nayo zaidi, Makori, nitakwambia leo, hata kama wakurudi na ile dhahabu, waliweza kurudi na masomo.
Ndio.
Waliacha kufanya kitu ambayo tunaitaga inbreeding ama kuzoeana hapa mtaani, na wakaweza kwenda kule nje wakapata kusoma na kule nje kunafanywa vipi, wakaweza kuangalia na kama utaenda kushindana naye unafaa ufanye matayarisho aina gani, na hayo yote ambayo wameweza kuja nayo, Makori, nitakwambia hii mwaka wa 2026 watu wamejikakamua.
Ndio. Ndio.
Na unajua kuna discipline tofauti, kuna ile ambayo tunaita ya IPSC, kuna ile ambayo tunaita ya IDPA, lakini yote ndio ulengaji shabaha.
Ndio.
So 2025 ilikuwa mwaka ambaye ilikuwa ni mwaka wa masomo.
Wallahi.
Tuliweza kuenda kwenye World Championships ambayo uliona ilikuwa kule South Africa, na ndio mara ya kwanza duniani. Kwanza nimrudishie ambaye anaitwa match director ama regional director wa nchi yetu ya Kenya ambaye alichaguliwa 2025, Frank Abundo. Nimrudishie shukrani sana kwa ile kazi ambayo aliweza kufanya. Tuliona Kenya tuliwakilishwa na wachezaji zaidi ya 20 mara ya kwanza ambaye tumeweza kupata wachezaji ambao wameweza kujitolea na wakaweza kwenda kule nje. Ndio hawakulipwa na federation, lakini federation pia pale iliweza kusoma. Na mimi najua mwaka huu federation pia itajikakua ambayo ni ya KSSF iweze kwenda pande hiyo. Ile federation nyingine ya IDPA pia wataweza kujikakamua waende pande hiyo. But we had one of the best, nikikwambia, representation that tushakuwa naye. Tuliangalia wachezaji ambao waliweza kujimudu pale, walifika kule na wakuangalia wakakuwa ati wako na ile inaitwa kama stage fright, kwa sababu walikuwa washapata mazoea, walikuwa wamesafiri nchi zingine, walikuwa wameenda Dubai, walikuwa wameenda wapi na wakaweza kufaulu.
Ndio.
Ukiangalia pale tulikuwa na maofisa wa kutoka vitengo tofauti, kama ofisa ambaye anakuwa kwenye vitengo ya traffic ambaye anaitwa Aden. Ukiangalia pale aliweza kujikakamua kabisa. Na tukifunga mwaka walikuwa wameenda Dubai kwenye challenge ambayo ilikuwa kule Dubai, na kwenye mchezo wake wa kwanza akaumia, lakini bado akaweza kusukuma gurudumu mpaka dakika ya mwisho. Ile fighting spirit ambayo ilikuwa pale si ya kurudi nyuma. So I can tell you for a fact kuwa Kenya hatuko kwa wale mahali tulikuwa mwaka kama 5 ama 6 mbele iliyopita. Kwa ulengaji shabaha tuko mbele na wachezaji na wanajizidi kujitolea.
Umepiga hatua. Ndio.
Ukiangalia akina dada pia hawajaachwa nyuma, Makori. Dao hii mimi nafikiri watakuja kutuosha vizuri sana hapa 2026.
Walai.
Hata sisi wengine tunasema tutastaafu.
Lakini binafsi wewe kama Sammy Onyango, angalia umehudumu katika shirikisho lenyewe la ulengaji shabaha ngao Kenya ukiwa naibu rais, na mwisho wa siku ukakuja ukaondoka, na mara hii tena ndo umerejea rejea tena. Mwanzo kibinafsi umepiga hatua kubwa kibinafsi.
Kibinafsi nitakwambia, tukiangalia miaka yangu ambayo tulianza kwa mambo ya ulengaji shabaha ilikuwa ni ngumu sana. Hata wananchi wenyewe ambaye ni wananchi watukufu wa nchi ya Kenya kuweza kuamini eti kuwa bunduki yaweza kutumika kufanya spoti haikuwa rahisi.
Ilibidi tujaribu kila siku tumweleze.
Kushawishi.
Kushawishi watu haikuwa rahisi, kwa sababu ilikuwa ni jukumu ya kumwelezea mtu eti kuwa wewe kwanza kuna bunduki. Wananchi akisikia kwanza kuna bunduki, kwanza anakuwa kwanza anashtuka, kwa sababu anashindwa, utakuwaje wewe na wewe si askari, utakuwaje uko na bunduki?
Anakuogopa. Ndio. Na itumike kwa spoti.
Hapo ndio na tena natumika kwenye spoti.
Kivipi sasa?
Alafu tena unarejea unasikia na kuuliza, lakini zile risasi zile tunasikia za plastiki, unamwambia a, ni ile ile ya kweli kabisa ndio tunaitumia.
Ya ukweli chuma yenyewe.
Lakini nidhamu ile ambaye sisi tuko naye, ile udesturi ambaye uko naye, ni lazima uwe mtu wa kufuata laini kabisa kamili, kwa sababu ile kufanya mazoezi kwa kila siku.
Ndio.
Mimi kama wakati nilianza kama niko unclassified. Unclassified kwa sababu kwenye hizi competitions kuna classification kila wakati. Na mimi nakwambia Makori, kwa siku ya leo Kenya tuko na watu ambao wameclassify mpaka kwenye dan 7, dan 6 za masters. Tuko na watu ambao wameingia class B ambaye haijawahi fanyikana duniani hapa Afrika. Kenya hii yetu haijawahi kuwa na class B. Kila wakati tuko class D, class C hapo kwenye level zetu. Lakini kuna mmoja wetu ameweza kufua na akafika pale. Sasa hivi ameingia kwenye class B. Shona. Kuna wenzi wetu tukianza hatukuwa na master hata mmoja. Tulikuwa pale na novice, toka novice tulikuwa tunaingia pale ma marksman. Ukiangalia sana tulikuwa mtu wakubwa sana kwenye kiwango la juu alikuwa kwa nio sharpshooter. Mimi nimeweza kupanda ile ngazi Makori, na sio kwa kulala nyumbani. Nimeweza kupanda ile ngazi kwa sababu ni kazi ya kila siku.
Ndio.
Unaamka saa 12 asubuhi uko kiwanjani ukifanya mazoezi.
Najitahidi sana.
Saa 1, saa 2 umeoga kila kitu, umeingia kazini. Jioni tena umerudi pale ukifanya mazoezi. Na ile gharama ya pia risasi ni juu. Kwa sababu hapa Kenya unapata kama kupatiwa ile tax rebate iwe duty free kwa sababu ni ya mazoezi ama ni ya mchezo ama ni ya spoti, inakuwa bado ni ngumu. Kwa sababu hawajaamini kuwa hii maneno inaweza kuwa ni spoti.
Bado ni spoti.
Lakini nchi zingine unapata ndio maisha ya mtu.
Ndio.
Ile ndio sasa inakuwa ndio mboka vile nasikia inaitwa, sio? Ile ndio mboka ya mtu. Ile ndio kazi mtu anamkia asubuhi akienda na kirudi jioni. Kwa sababu anaipiga na anapata sponsorship kutoka wadhamini tofauti tofauti.
Ndio.
Lakini hapa nyumbani ilikuwa ni ngumu sana kusikia hata kuna mdhamini amekuja. Unasikia wengi wakisema our policy inasema kuwa hatuhusiki na mambo yoyote ambayo inahusiana na bunduki. Na hapo tukapata ugumu sana. Ilifika wakati mpaka ikasemekana hauwezi ukakuwa na bunduki mbili. Huwezi ukakuwa na moja ya kujilinda ile ambaye ni ya kawaida, ukakuwa na ya pili ambaye ni ya spoti. Sasa ikabidi wengine wetu tukimbie mpaka Hungary, Makori. Tukimbie competition kule Hungary. Tukaenda tukang'ang'ana pale, tukang'ang'ana pale na tukafaulu. Nikarudi kama nimechukua kikombe ya medali ya dhahabu. Nikainua bendera ya Kenya juu na nikacheza ile inaitwa national anthem. Hapo ndio unakuja kusikia roho yako kila kitu mpanda juu Makori.
Aha. Ndio.
Unajua kweli kabisa kabisa mimi ni Mkenya asili. Na hapo ndio tukaweza kupata nafasi kwa sababu yule ambaye alikuwa amesimamia ile huduma ambayo imesimamia mabunduki nchini, ama wale tunaweza tukasema the board ama the firearm board wakati hiye, yule jamaa alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ako na ukali wake, alikuwa ameweka kama desturi yake.
Ndio.
But bali wakati tulirudi na hii kikombe ambaye ilikuwa inaitwa Eastern Europe Championship, na hapo ndio nikakuwa champion mpaka siku ya leo sijatolewa na mtu. Hiyo Eastern Europe niliweza kuishinda wakati ile rekodi imesimama, na mimi najivunia kwa sababu nisipoisema mimi nani ataisema?
Rekodi imesimama hadi leo. Hamna.
Sasa hivi nikija nikamuonyesha na akaona, akauliza kweli, tukapigwa picha na ikaenda kwenye gazeti. Akasema basi kama ni hivi nataka kuona kama mko formed, kama mko na desturi fulani. Na hiyo ndio kitu Makori Kenya yetu inafaa tufanye.
Ndio.
Watu wengi ambao wanafanya sport ambazo sio zile mainstream sports wanasahau kitu moja. Ni lazima kwanza muwe mko formed, lazima muwe mko na council yenu, lazima muwe mko na group ile mmeshikana na mmesema hii ndio desturi yetu, tutaifuata kinaganaga mpaka tuweze kufika pale mwishowe. Wakati wale walienda kumuona ofisini akasema, basi mkiniletea mtu ambaye ametoka kwenye hiyo formed group yenu ambaye inaonyesha mko na a structured system, basi tunaelewa anaweza kaongezewa basi ya sport. Tukaanza kuinukia pale. Tukainuka, tukainuka mpaka kwa siku ya leo.
Ndio.
Wale wanaingia ofisini, unajua Kenya kuna mazoea. Na mazoea Makori nitasema, na wale ambao atasikia nimewakera naomba wanisamehe. Lakini Kenya tuko na mazoea. Tukiingia ofisini ambayo umpatiwa jukumu, mtu husema hivi ndio vile nilipata vitu zikifanywa. Na ndio hivyo tutazidi kuzifanya. Watu hukataa kusema ndio ofisi sasa mimi ndio niko naye. Hebu tufanye research. Tuangalie na nchi za nje hao wanafanya vipi.
Na hii kitu kama inakuwa hivyo, kama angalia sasa hivi tuko na desturi ya masomo ya CBC ambaye wewe ukiwa unaangaliwa umeweza kufaulu wapi na wapi na wapi na wapi, yachukuliwa kupekwa pamoja, alafu ndio hapo unaweza kuchaguliwa, unaambiwa enda kufanya hii.
Ndio.
Uingerezani ukienda kama unacheza basketball vizuri, ile inaangaliwa, unapata scholarship, unaweza enda kwenda. Lakini hapa Kenya utapata hata ile mpira ambao unacheza, kama unacheza mpira vizuri, utapata scholarship kweli?
Si sana.
Sasa kwa nini?
Na inafaa.
Sasa inafaa hivyo. Sasa yule jamaa tuliweza kumconvince na akatufungulia, tukaweza kupanda panda hivyo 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 hivyo, tukaanza kuingia ma division na ma class na ma category tofauti tofauti. Hapo ndio tukaweza kuchukua ala, ukienda basi South Africa unaingia unapata wewe ulikuwa unapiga ESP, Enhanced Service Pistol, unaenda unakuwa champion. Hivyo ndio vile nikafanya nikakuwa African champion kwenye SSP, nikarudi nikakuwa African champion kwenye ESP, nikarudi nikakuwa African champion kwenye Carry Optics, nikarudi nikakuwa African champion kwenye CCP. Sasa hivyo nilipataje nafasi hiyo? Na kila division yataka bunduki tofauti, haifai ile moja.
Ah.
Ni kama gari zile za safari rally, kuna kategori hii, kuna kategori ile.
Ndio.
Kama boxing unasikia kuna bantamweight, kuna featherweight, kuna ile, kuna hii, kuna hii, sio?
Kweli. Ndio.
Sasa ni vile vile kwenye hii mambo ya ulengaji shabaha, na hapo ndio tukaweza kufaulu. Kwa sasa hivi naona mambo yaendelea, si mbaya, lakini bado wale ambao wako ofisini wanafaa kufungua, waseme naye, ukipatiwa bunduki leo weza pawa bunduki kwa niaba ya spoti peke yake, kwa sababu kuna yule ambaye anaitaka kwa sababu ya spoti, yeah.
Ndio.
Na spoti exactly.
Na anakwenda mashindano makubwa.
Na pale kuna federation kama ya KSSF imeweka masharti yake na imesema wewe kama utapatiwa bunduki ya spoti masharti ni haya.
Ndio.
Basi pale yafaa kuwe na public participation, wala wakae chini waseme, kwa sababu viungo zetu ambazo zinakuja sasa hivi, hawa wanaitwa Gen Alpha, hawa wanaitwa Gen Z ambao wanatufuata sasa hivi, hawataki kucheza mpira tu, hataki kukimbia tu, anataka hizi spoti nyingine, anataka pia kujizoesha naye pia kwe Mkenya ambaye anajenga nchi yake kutoka pande tofauti na tofauti.
Ndio.
Ukiingia maeneo zingine unapata kuwa sasa, nikupe example Makori, ingia eneo kama Githurai. Ukiingia eneo kama Githurai, kuna pale Mwiki, Mwihoko, pale Kiu, utapata pale siku hizi imekuwa ni kama nyumbani, kwa sababu watu wengi wa Nairobi wanahamia kule, manyumba zinajengwa sana.
Ndio.
Lakini wapi zile zinaitwa public utility spaces ambazo zinaweza zikawachwa zitengwe za spoti Makori, ndio hawa vijana waweze kupata nafasi ya kufanya mazoezi pale, kwa sababu mahali najua pale kuna talanta, na ukiamba uta sport talent, inafaa upate mahali mtu pale ako nyumbani, ndio uweze kumchukua kutoka pale, serikali ikubali na iweze kusonga mbele.
Hamna.
Na hapo njia mimi nimegundua ni moja, lazima tuanze kupetition serikali za county, tuanze kupetition serikali kuu kwenye parliament yao, tuwaambie lazima ifanywe hivi, kwa sababu pengine hata yule mjumbe ambaye ako pale hana haja na spoti, kwa hivyo yeye haoni haja.
Ndio. Labda ndio. Hajali kile kinaendelea.
Hata ukimwambia andike petition iende kule na kuangalia, na wewe huyu mtu ana mambo gani huyu?
Sema nini?
Mambo yake haiwezekani. Kwa hivyo wasema Kori, tumesoma 2025, tumesoma sana, na hapa 2026 hii ni mwaka sasa wa kufanya vitu, hii ni mwaka wa action.
Kweli. Matendo sasa.
Itakuwa ni matendo. Hatutasema kila siku tunasoma. Sasa lazima tupandishe, na kama ni kupandisha tuenda sote, hakuna ule anabaki nyuma. Na hii ni njia nzuri sana ya kuleta manufaa kwa vijana, kwa sababu spoti ya ulengaji shabaha unaweza kuifanya ukifika umri wa 50 kwenda juu, lakini kwa ustarehe, kwa sababu lazima usonge, lazima ufanye mambo mingi, na pale unajua utasonga hivi utabaki mgongo hairegei tena, kwa sababu ushaona.
Kwa starehe yako tu yani. Ndio.
Sasa saa zingine inabidi tufanye mazoezi, na hii mazoezi nataka mtu ambaye ako agile, body mechanics, body movements, ile inakuwa ni muhimu. Na mimi kama mkufunzi naiona.
Unaiona. Na huu mwaka labda mnakwenda mashindano yepi na yepi labda?
Huu mwaka ninaona itabidi ni mwaka wa vile nimekwambia, ni mwaka wa vitendo.
Ndio.
Kwa mafunzo ama kwenye hii mambo ambayo tunatumia kulengaji shabaha, kuna kitu huwa tunasema back to basics. Ni muhimu sana ukifika level fulani ndio uweze kupiga ile ceiling uende juu, itabidi uregee back to basics, ndio uanze tena sasa ile safari, ukienda ukitoa makosa huku na kule zile ambazo umekuwa ukifanya.
Kama unaianza upya.
Na vile mimi naona ile timetable ambayo ilikuwa imewekwa na regional director ambaye nimekuambia anaitwa Franklin Abundo, Frank Abundo.
Ndio. Nilikuwa naye hapa wakati mmoja.
Jamaa shwari sana, jamaa superb, anajua kazi yake yule, ameng'arisha kazi kabisa.
Ndio. Ndio.
Wewe utapata kuwa ile program ni kujaribu kukuwa na level 3 kwenye pande ya IPSC. Hizi level 3 zitaweza kusaidia wale ambao wanafanya mazoezi ama wako na mazoea kwenda kupigana nje ama kutafuta medali nje na kupeperusha bendera yetu kule nje, wanapata sasa ile nafasi ya kuweza kupata mazoezi wa kupiga courses mingi mingi ndio waweze Kuweza kuondoka nje. Na pia utapata wale wachezaji wa nje kama nchi kama South Africa, nchi kama Spain, nchi kama Wamarekani, utapata wanakuja sasa, wanakuja Kenya. Watakuja juu ya nini? Pale kuna level 3, mtu anaweza akapiga pesa yake kidogo, akalipa ndege, akafanya nini, akakuja nchi yako.
Ndio.
Lakini level 2 utakuwa ni ngumu sana. So tutaweka level 2 vile mimi naona Frank Mbundo amefanya, ameweka level 2 nyingi ambazo za kufanya mazoezi, mazoezi, alafu level 3 ya kukupima. Tena level 2, alafu level 3 ya kukupima. Alafu mazoezi, alafu level 3. Sasa pale kukiwa nchi nyingine wameweka competition ya level 3 ama itakuwa kwenye level ya juu, utaweza kuingia pale bila shida. Kwa sababu utakuwa umefanya mazoezi ya kutosha.
Ndio.
Ukirudi kwa upande wa IDPA, hapo kunakuwa sasa mambo kidogo, kwa sababu IDPA na IPSC ni tofauti. IDPA ni more defensive, ni mambo na kuangalia utaratibu wa kila siku. Wewe ambaye unabebaga bunduki yako kila siku, utafanyika vipi ukiwa umevamiwa na majamaa? Utafanyika vipi ukiwa umefika mahali ambaye lazima uitumie ile bunduki yako? Unajua sheria za bunduki, mkuambia kila siku nne nne ambazo lazima zifuatwe.
Ndio.
Lazima ile bunduki ichukue, ujue kama ni bunduki ambayo imejazwa ama imejaa, is loaded at all times, kumaanisha iko tayari ama inaweza kuwa tayari kutumika wakati wote. Lazima uhakikishe kwa ile bunduki hauimuliki ama huipoint kwenye kitu ambayo hufai kutumia. Lazima uhakikishe kwa kidole chako ile ambayo tunaita finger trigger haiko kwenye trigger, kwa sababu ikiwa pale za kufanya kuleta shida.
Ndio.
Na lazima pia ujue nani yako mbele yako, nani yako nyuma yako. Lazima ujue environment yako. You must have situational awareness to know who is within your vicinity.
Kweli.
So you find that with IDPA iko na more stricter rules on that line. Na kwa mwaka huu tumepanga kutakuwa kuna African Championship in February ambayo itakuwa tumeweka competition mbili zimeshikana pamoja. Ndio mara ya kwanza Afrika mzima kutakuwa na competition ambayo zimeshikana na zinapigwa zote wakati mmoja, na unatoka na kama umeshinda competition ya kwanza na ya pili unatoka na medali zako zote siku hiyo. Uamerikani ilifanyika mara moja, mimi nilikuwa niko huko na nilika participate, na tulikuwa na wenzangu kutoka kitengo cha DCI na pia waliweza kuparticipate wakaiona sampuli, na mimi nimeibeba kama safety officer instructor wa pande hii ya Eastern Central Africa, nimeibeba nimeleta huku na nadhania kwa inshallah tutaweza kuifanya tarehe 18 wa Februari hapa hapa Kenya
Hapa hapa. Inaridhisha kweli kweli.
kabisa.
Na nikikagua mitandao yako ya kijamii hapa na pale, niliona kama una nia mwaka ujao mahali pale Ruiru.
Makori, ukiwa wewe ni binadamu na hauna ndoto, ukiwa wewe ni binadamu na kazi yako ni kusema wale wangefanya, ukiwa wewe kazi yako ni kuelekeza vidole kila wakati, na wewe pale umekaa staarabu, ukweli tutakuwa tunasaidia nchi yetu.
Ndio. Hatuwezi.
Sasa mimi kama mwanaspoti, kama mkufunzi, kama mwalimu ambaye nimepitia haya yote, na unajua mimi Makori pale nimefanya kazi kwenye constituency, the larger Juja constituency, nilifanya kazi pale, na baada ya hiyo nikaingia kwenye county government pia nikafanya kazi pale miaka 18. Ile experience niko naye, nikiangalia nyuma ninaona hapa kuna vitu ambazo zafaa kufanywa tofauti hapa na pale. Nikiangalia Githurai, nimekuambia kwa sasa hivi hata nafasi kidogo ya kuwa kuna nafasi ya mpira hamna. Inabidi watumie kanisa, kiwanja ya kanisa ama kijana kiwanja ya shule. Ukija Ruiru wenyewe pale Ruiru Stadium kulikuwa na kiwanja ambayo ilikuwa imetengenezwa na AstroTurf, lakini ilikuwa inahitaji maintenance, nyasi kama hii. Baada ya hiyo ikakuja ikawekwa sijui kuna function hii, kuna function ile, magari zinaingia hivi na hivi, ikaharibika.
Karibika.
Lakini pengine priorities hazikuwa pale ama hazikuwa hapa wakati hiyo, na wale ambao walikuwa kwenye uongozi pande hiyo. Makoro, mimi nikaangalia yote nikasema mbona nisiende? Na wengi wananilaumu sasa hivi, wananiambia mbona wewe unasema unataka kwenda kwenye siasa, mbona utafanya hivi, utapigwa, utafanywa ile, utafanywa hii. Na mimi najiuliza wale ambao wameenda hao wako binadamu? Hao hawakupigwa, hawakutendwa hizi.
Binadamu pia. Ndio.
Makori, lazima tuweke spoti mbele, because bila spoti Makori, bila spoti nchi yetu ya Kenya, bila sisi kupetition serikali ya county waweze kusema kuwa zile nafasi ambazo zimeachwa za wananchi ambaye ni public utilities ambazo zinaweza kusaidia na recreation, ziweze kusaidia na kitu inaitwa wellness, kwa sababu wewe unafanya kazi siku mzima Makori, utapata wapi nafasi jioni ya kwenda kufanya kama zoezi kidogo? Utawezaje kama pale ukiingia hamna nafasi hata kidogo? Utaweza kweli? Huwezi. Kwa hivyo unapambana kila siku, kila siku, kila siku, kila siku. Maisha naye angalia mahali imetufikisha. Ni ngumu kweli, imetuzidi, sio?
Yametufinya. Ndio.
Sasa pale kupasuka akili ni dakika moja. Unapata kila mtu akona pressure yake. But tunahitaji hizi ndio mtu aweze kutoa pressure. Na sisi tunasema ati sport ni wanaume jioni, sisi ndio tuna hata kina dada.
Bora pale ile mahali tengezwe na iwekwe mataa, wale ndio watakuwa wa kwanza kutuongoza kukimbia pale kiwanjani na kufanya mazoezi. Uliona kule Eldoret, wamama ambaye ni kama umri wa mamangu wako kiwanjani sasa hivi wanafanya mpira. Ile inamaanisha nini Makori?
Wanacheza soka
Ukiwaona wale wanatembea na wanazungumza na wako na nguvu kabisa. Mimi nikiangalia natamani, nasema mbona isiwe Kenya mzima? Ndio kina mama wetu sisi ambaye tunawapenda na roho zetu. Tusiwe wanakimbia nyumbani kumwangalia kwa sababu amekaa kwa kiti. Awe na grupu ya spoti pale, wanapiga spoti yao pale, wanacheza netball, wanacheza basketball, wanacheza volleyball, wanacheza darts. Uliona juzi mwenzetu amechukua darts mpaka tunaanza kushtuka.
Pale Uingereza.
Hapa kuna talent Makori na ni lazima tuifuate.
Ndio Munyua.
Mimi nimeamua ndafuata kiti ya mjumbe eneo la Ruiru. Na sijafuata kwa makosa, naamini serikali ya katiba yetu ya nchi ya Kenya inanikubalia mimi. Niko na haki ya kuifuata. Na nitaifuata na nitawauliza wakaaji wa eneo la Ruiru, ikiwa ni wakaaji wa Gatong'ora, wa Gitothua, wakaaji wa eneo ya biashara, wakaaji wa Pentagon ambaye ni eneo ya Githurai ambaye sasa hivi administratively ni sub county lakini politically bado sio constituency, ambaye ni watu wa Mwiki, Mwihoko, Kiu na watu wa Kawendani na Kawasukari, waniunge mkono tuweze kupita ile barabara. Na leo Makori, sijakuja kuzungumza siasa. Kenya nimekuja kusema ni kwa nchi yetu ya Kenya, tukishikana wajumbe na wajumbe wakifanya ile kazi ambayo inafaa, na siwaelekei lawama sana, lakini nawaelekea lawama mno, kwa sababu hao ndio wametuachilia. Wanafaa kutupatia sisi nafasi. Mimi nafaa kuangalia Ruiru nione pale kuna kiwanda ambaye nikitafuta wadhamini watakuja weke investment yao, na ile investment itatengeneza mahali pa boxing. Ukiingilia pale sasa hivi, angalia wale Githurai Thailand team ya boxing ile iko pale Githurai sasa hivi, hawana wale hata changing room hamna. Wako na hall ambayo ukiingia jioni ya leo inatumika, kesho yatumika na hawa, kesho kutwa yatumika, because lile hall ni moja na lazima iserve kila mtu. Na ukiangalia zile vitu wanahitaji ni kidogo, si mingi sana. But huyu mdhamini ataenda wapi ndugu yangu?
Ndio.
Ataenda wapi Makori? Kwa hivyo mimi nimeamua ile kiti nitaifuata, na Mwenyezi Mungu naomba nisimamie, akiongoza mimi nafuata. Mwenyezi Mungu akisimama na mimi nasimama, akiongoza na mimi nafuata.
Mungu akutangulie kabisa na asante sana Sammy Onyango kufika ndani ya Mikiki Mikiki. Tena tupige hii shughuli siku nyingine, au sio?
Asante Makori. Asante Makori.
Shukran zaidi.
Nashukuru.
Ndio Mikiki Mikiki hiyo, kipindi cha kwanza kinatamatika rasmi sasa. Tukwenda mapumziko kurejea ndani ya kipindi cha pili, na tukienda mapumziko kurejea, namuona kwa mbali anaipasha pasha misuli moto ulimi wake hapo na pale, ndo arejee kufanikisha Toto Arege, eh? Ganda ulipo. Inafurahisha tena kuingia katika kipindi cha pili na cha mwisho, na hapa naona kauli moja inaingia hapa, anasema anaitwa Baba Raida, anasema sifa ni kwa Arsenal nazo ziko juu. Ndani ya Mikiki Mikiki Ndora. Anasema wako Dagoretti Kona wanaangalia kitu kwa karibu sana, akiwa na bingwa mdogo Raida Hatari, shabiki mkuu wa Manchester United. Anasema bado kama Mourinho ameenda bado inawezekana, akaja mwingine akafanikisha mambo makuu. Asante sana kufuata kwa karibu sana. Muiruri pia akiwa maeneo ya Kiambu anasema pia huwa hapendi kukosa, lazima afuate kwa karibu. Nimeiona hapa, anasema anafurahikia 100% kabisa. Na nimlete ndani Toto Arege, na ni kipindi ambacho tunaingia katika kipindi cha mwisho, kipindi cha AFCON, kipindi cha magazeti, mambo ya hapa na pale, alafu ndio tuone mambo yanakwenda kwendaje. Karibu sana Toto Arege 2026.
Tumeanza mwaka vizuri, kwa hivyo wapinzani mkae macho, tunakuja na ubaya, tutateka anga.
Ndio eh? Alafu Maniu pia mnaanza vizuri ama?
Hatuna kocha lakini tunajikakamua, tunajaribu wanasema kwamba ukipata call ya plus 444 inamaanisha kwamba Manchester United na Chelsea pia wanatafuta. Chelsea walipata kocha, Manchester United wanajaribu kutafuta kocha, kwa hivyo usipokee simu hiyo. Kwa hivyo tupo katika mitaa ya kati tunajaribu kutafuta kocha na mambo yatatuendea vizuri tu.
Walai. Ndio. Tuangalie dimba la AFCON Toto, na ukiangalia leo kuna mitanange miwili mikubwa. Ivory Coast kama mabingwa tetezi watakuwa nakipiga mechi babu kubwa, na ni mechi ambayo itakuwa ina mshike mshike, wanapiga na bingwa mara 7 au ni mafarao wa Misri, na wao ni bingwa mara 3, wanaendea taji la ndio wanataka. Akina Mo Salah mara hii
Nitasema kwamba mashindano ya mwaka huu ya AFCON hatujaona zile cheche ambazo tuliziona katika miaka ambayo imepita. Ivory Coast wanaipiga dhidi ya Misri na yeyote ana uwezo wa kushinda, lakini wanasema kwamba Statistics don't lie. Kwa hivyo Ivory Coast na uwezo mkubwa wa kuweza kushinda kwenye mechi hiyo, na mastaa wa timu hizi hatujaona waking'aa sana, lakini wachezaji kama of course wa Manchester United kama Amad Diallo amefanya vizuri sana katika mechi za
Nilijua utamsema. Ndio.
robo finali, katika mechi za hatua ya makundi. Misri, Mo Salah pia amesaidia Misri katika kufika kwenye hatua hii. Kwa hivyo ni mechi ambayo yeyote anaweza kuchukua ama anaweza kujikatia tiketi ya kuingia kwenye finali ikiwa atatumia nafasi zake vizuri.
Ndio, alafu pia najaribu kuangalia Paulo Nabiswa ni mtu wa Manchester United sana, na pale chini kabla nipande juu hapa mahali tuko hewani, amefurahi sana kwamba Mbeumo anarudi.
Mbeumo anarudi asaidie Manchester United kwa sababu ukiangalia katika mechi kama mbili hivi Mbeumo hajakuwa, inamaanisha kwamba mashambulizi ya Manchester United hayajakuwa ama washambuliaji wa Manchester United ambao walisalia hawajamakinika. Kwa hivyo Amad Diallo kwanza naomba
Kwa hiyo Diallo naye arudi.
Diallo, Ivory Coast wapoteze, Diallo arejee Manchester United, at least isaidie timu kuweza kuandikisha matokeo mazuri.
Wacha bana. Kuna ngarambe nyingine kubwa ambayo itakuwa inapigwa pia, Algeria, mbweha wa Jangwani, mabingwa mwaka 1000 ama 2019 haswa Kenya ikishiriki kule Misri kuifunga Senegali 1-0, na watakuwa nakipiga dhidi ya Nigeria.
Algeria, Nigeria, na wanasema kwamba ikiwa Algeria itafuzu kuingia kwenye fainali alafu kuna uwezekano wakakutana na Morocco, watafute marefari kutoka ng'ambo waje kuweza kuchezesha mechi hiyo. Kwa hivyo itakuwa ni mechi ngumu.
Ndio.
Algeria pia wanapigania kombe hili, ni kitambo sana Algeria kuchukua ubingwa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba hii leo tena ni kazi nyingine, na kwa wale wawekezaji hapa ni patia Algeria kichwa. Kama
Alafu mwelekezi akiweka angani wakifanya mazoezi hapa na pale Algeria, niliona bado yuko kwenye ubora wake 100% Riyad Mahrez.
Riyad Mahrez anasema umri umeondoka, alikuwa akichezea klabu ya Manchester City kama sijakosea hapo awali, na ukiangalia anaongoza klabu hii ya Algeria na ni miongoni wa wafungaji bora katika mashindano haya.
Ndio.
Amefunga mabao matatu, mawili ama matatu kama sijakosea. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ni nguzo muhimu kwa timu ya Algeria kuelekea mechi ya leo dhidi ya Nigeria, na usishangae huenda akafunga mabao mawili matatu ili kuweza kufuata ile golden boot ama kufukuzia ile golden boot ya mashindano haya ya AFCON.
Alafu ukiangalia wale Waafrika halisi, manake wengi wanaamini hawa Waarabu si Waafrika.
Si wa Afrika.
Hata wenyewe wanaamini kwamba wao sababu si weusi, wao si Waafrika.
Oh, si wa Afrika.
Alafu ukiangalia leo mimi niko tu nyuma Super Eagles. Tuambiane ukweli. Mbweha wa Jangwani wakienda nyumbani iko sawa, Super Eagles za kwenda aende kombe.
Super Eagles ni kitambo, hata ukiangalia walijaribu walisuasua sana wakati wa mechi za kufuzu kwa kombe la dunia la mwaka 2000 la mwaka huu.
Na wakakosa kujikatia tiketi ile ya kwenda katika ile playoff.
Kufuzu.
DR Congo wakaingia.
Wakakosa tiketi wakaingia kwenye playoff. Kwa hivyo wana machungu baada ya kupoteza ile tiketi ya kuingia kwenye kombe la dunia. Hivi sasa wanajaribu kupambana ili kutafuta tiketi ama kuweza kuchukua ubingwa wa mwaka huu.
Na jana sasa Tecno wameandaa mambo yao pale maandalizi ya ili dimba la AFCON, watangazaji kakuwa pale, nimetangamana na watu wakubwa katika ile watch party international kabisa ile media.
International media.
Sasa wakawa wanaangalia hiyo mitanange iliyopigwa jana, wenyeji Morocco wakiingia katika hatua ya nusu fainali kuifunga Kamerun Indomitable Lions magoli 2-0 na 1-0 ya Simba wa Teranga wa kuifunga timu ya Mali 1-0. Ikakuwa ni raha zaidi pale katika mitaa ya hapa jijini Nairobi, ndo watangazaji wakafurahia sana, lakini ulikosa sana.
Nilikosa, lakini ulitazama mechi hiyo. Tuweze kuwasikiza wanahabari wanasemaje.
Wacha tumsikize
As Kenya, we didn't make it to the 2025 one. We are still proud of the moments that the rest of the African teams are doing. And we are here to support it until the end, until 2027. And just to mention something, in addition to what we are doing in terms of watching and bringing the game to the local, to Kenyans, we are also working on building 100 sports ground, or renovating rather 100 pitches, football pitches across Africa, as one of the promise that we made to the African society or the African community that we are going to support football.
Mildred Agoya huyo ambaye anasimamia masuala ya PR ndani ya Tecno akizungumza hapo kwamba pia wanatengeza viwanja hapa na pale na ni wadhamini wakubwa wa ile dimba la mataifa ya bara Afrika. Na tulieke kando, turudi hapa ndani Toto Rege.
Najaribu kuangalia huu mwaka ndo tunataka pia na sisi tufanye mambo makubwa hapa kwenye Mikiki, ndio tuanze mambo yetu ya magazeti, au sio?
Aha. Mwaka umeanza vizuri, kwa hivyo mpinzani lazima ataumia.
Ndio. Nani hasa ataumia?
Aha. Taifa Leo inasemaje?
Wale wanaoiga ndo wataumia.
Ukiiga ufe.
Iga ufe. Mwelekezi wetu Filipo anafanya kazi nzuri sana. Mungu amuongeze tena maarifa huu mwaka.
Ni shabiki wa Chelsea?
Ni mtu wa Chelsea.
Aha.
Sasa tuanze na Mwana Spoti ndani ya Taifa Leo.
Aha.
FA Cup ya Ngwananga rasmi.
Ukurasa wa 13.
Karibu ataniwekea hapa. Kurasa wa 13.
Aha.
Sasa wajua ndo ligi imekwenda mapumziko kidogo, manake imefanyika katikati ya wiki, ikawa ndo mwanzo imeipisha rasmi dimba ama imelipisha rasmi dimba la FA. Wengi wanasema FA Cup.
Okay.
Kombe la FA.
Aha.
Ndio hiyo nakata kiu yako. Jumla ya mechi 28 zitasakatwa leo hadi Jumatatu katika raundi ya tatu ya kuwania kombe la FA.
Kombe la FA.
Alafu afya ya meneja wa Diamond yazua kiwewe, kwani mambo ni magumu.
Mambo yamekuwa magumu.
Alafu Diallo karibuni anatoka soko.
Ala.
Anachukuliwa. Diallo anaenda kufanya mambo yake.
Amesema it's a win-win. Anatoka uwanjani anashinda, alafu huko nje pia anashinda pia.
Anashinda pia kule. Yaani estadio yote ima ya uwanjani ya soka ama ya kule nje, yote bado iko sawa.
Aha.
Tuingie katika ukurasa ambao ni wa ngapi huu?
14.
14, ukurasa wa 14. Na ukurasa wa 14 ni kwamba kuna taarifa kemkem hapa. Ukiangalia maandika mwandishi mmoja mahiri Cecil Odongo hapa akigusia masuala ya Gor Mahia na Shabana.
Aya, kwa hivyo weekend hii mechi kubwa ya SportPesa League ni kati ya Shabana FC na Gor Mahia.
Yaani inasubiriwa kwa hamu na hamumu ndani ya uwanja wa Gusii, kaunti ya Kisii, na ni mechi ambayo wengi wanahisi kwamba huenda isitamatike ikiwa na amani.
Ndio waguse. Aha. Kwa sababu msimu jana katika uwanja huu wa Gusii mashabiki wanasema kwamba zaidi ya mashabiki 70 walipata majeraha baada ya vurugu kuzua katika uwanja huo.
Ndio. Kweli.
Kwa hivyo msimu huu ama katika mechi hii natumai kwamba kuna ile security ya kutosha kuelekea kwa mechi hii kubwa.
Shirikisho la mpira miguu hapa nyumbani FKF lina kazi ya ziada kuhakikisha kwamba huu mtanange usalama unadumisha 100%, manake timu zote mbili ushabiki ni wa hali ya juu, Shabana ikiongozwa kwa wingi wa mashabiki ni kitu ambacho kiko dhahiri. Alafu Gor Mahia pia mashabiki wao waingie pale na walipe ada ya kuingia. Ndo angalau Shabana watengeze dola.
Wachezaji walipwe.
Au sio? Alafu pata shika kileleni raundi ya 16 ikipigwa wikendi ni masuala ya ligi ikiwa daraja la pili maarufu kama NSL hapa nyumbani, Mofa ikiwa na matumaini ya kufanya makuu dhidi ya Migori Youth, nao wakujia jedwali, angalia nao wanataka kufanya mambo makubwa, lakini Mofa hii inamilikiwa na Engineer Michael Olunga, nyota wa timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars.
Olunga.
Tuingie ukurasa ambao ni wa 15 tuone mambo yakoje. Kurasa 15 haswa hapa ndo huyu Fasila atawabeba Rising Starlets hadi kuingia kombe la dunia. Ni moja kati ya mihimili mikubwa katika kabumbu ya kinadada hapa nyumbani, na ni taarifa ambayo ameisuka Jeff Kirui akiangazia mambo ya Karanja kama Messi. Na talanta kubwa sana. Oh, huyu ndo Messi mdogo.
Ehe. Aha.
Hii imesukwa na nani? Ngoja nichungulie hapa nione. Ndo taarifa kubwa hii aliyoisuka mwenyewe Toto Arege. Mambo yake haya. Kabumbu ya kina dada inakuingia sana hii.
Imenifanya nimetembea dunia nzima.
Ndio. Na bado mwaka utatembea.
Ehe, kwa hivyo bado nitasonga sana.
Ashasikia aliye juu. Sasa huyu binti ni tegemeo.
Inshallah. Ni tegemeo anayepigia klabu ya Simba Queens nchini Tanzania na ni nahodha wa timu ya taifa ya Kenya mabinti wasiozidi miaka 20 Rising Starlets ambao wanafukuzia pia kufuzu kwa kombe la dunia la wachezaji chini ya miaka 20 nchini Poland. Kwa hivyo alikuwa ya Ulinzi Starlets na pia na Kangemi Starlets kabla ya kuanza kucheza soka ya kulipwa nchini Tanzania.
Alitumikia Ulinzi Starlets kwa wakati mmoja. Mwalimu Okumu anamjua vizuri sana. Manake amesomea pale Dagoretti Mixed.
Ehe. Hata mimi nilimuona akianza masomo yake hapo Dagoretti kama mama.
Kama mama.
Kwa hivyo ni mchezaji ambaye nimeona akikua na nafurahia sana akiendelea kuwakilisha taifa katika soka.
Namtambua. Ndio. Anawiri kabisa. Tuingie katika ukurasa 1616 alafu tuangalie hapa mambo ya Diallo karibu kutoka kwenye soko akivishwa ama akimvisha Chula pete ya uchumba. Diallo ananyakua kwa jiko, sema hataki baridi huu mwaka tena bwana. Ndo raha hapa eh. Toto unakaa kama huu mwaka pia ni kwa watu kuwa sio kapera.
Aha. Kama kina Diallo.
Akina Diallo eh? Ni raha zaidi. Alafu ukiangalia si soka tu, Iwobi pia anatesa katika muziki na fasheni.
Anata mziki na fasheni.
Ndio mambo yake haya Iwobi, si ndio?
Aha. Anafanya vizuri. Ni kama uwanjani kidogo siku hizi mambo ni kama makali yamepungua. Kwa hivyo ameamua kuhamia ule upande mwingine.
Pandisha kidogo. Maana ingine hapo nzuri ya Enzo Fernandez. Hana muda mchafu.
Lakini alifunga bao safi sana dhidi ya Liverpool.
Ndio hiyo. Yaani kwa ufupi unasema ni mfungaji mzuri
Ushindi ni mfungaji mzuri uwanjani na ule upande mwingine.
na nje ya uwanja. Estadio de.
Mapenzi.
Lakini pia ni jamaa anajielewa sana Enzo. Yule somo wake ambaye alikuwa ni kocha wa Chelsea, Enzo naye aliondoka. Lakini pia naona anajua kuchagua.
Aliondoka. Chagua, yuko vizuri.
Yuko vizuri, macho yake mazuri katika kule kuangalia ubora.
Haya, kuna nyingine hapo chini ni kama watu wanaolewa, wanaoa sana na wengine wanaolewa.
Ayari wa Brighton anasubiri mchumba amwangushie toto mwezi huu.
Aha. Aha. Aha.
Lakini si toto wa rege, yani hapo anamaanisha mtoto mwana. Sio? Yani ni kama mkewe ni mjamzito.
Aha.
Si ndio?
Ehe.
Ndio wanamaanisha.
Aha.
Yani kama mwezi huu tu wa Januari huenda wakatanua familia yao.
Nasema kwamba Ayari ana miaka 22, alafu Sandra ana miaka 29. Wa.
Ayari ni kama ni mtoto wa Sandra.
Ah, da. Haya.
Wanasema umri haujalishi.
Bora unapenda mtu.
Yaani bora tu mahaba yanakubali.
Kwa hivyo umri.
Ndicho kikubwa. Achana na mambo ya umri. Haya, nadhani tusonge zaidi. Ukurasa wa 17 tuangalie hapa. Ametesa sana katika mbio za marathoni na ni moja kati ya wanariadha ambao wamechochea wengi sana, Eliud Kipchoge.
Oh, wengi wanasema umri umesonga, anastaafu.
Sema kwa hili
Wanasema anastaafu wapi? Stori za nini? Stori za jaba tu.
sitaje, unajua jambo unaifanya ikae mbaya. Jaba ni nzuri.
Aha.
Iko na mafikra na maarifa ya hali ya juu.
Kwa hivyo
Sasa hapa hakuna story ya jaba, hapa ni story ya ukweli.
aha.
Sasa hapo unaona kwa hili la legendi. Nimependa vile wameswahilisha hapo.
Legendi Kipchoge kutostaafu ni stori za jaba.
Legendi. Itakuwa raha zaidi. Tutoke hapo alafu tuende wagani.
Kurasa wa mwisho mwisho.
Brahimu Diaz, ukurasa wa 19.
Aha.
Brahimu Diaz huyu ni nyota wa timu ya taifa ya Morocco na pia ni moja kati ya mihimili mikubwa katika kuhakikisha Morocco wanaendea taji likiwa ni la AFCON wakiwa wenyeji nyumbani, na jana wameandika ushindi mzuri wa magoli 2-0 dhidi ya Cameroon Indomitable Lions, Atlas Lions wakiwa wanapania mambo makuu kuelekea katika kulitoa taji wakiwa katika ardhi ya nyumbani. Ni moja kati ya mihimili mikubwa na napenda jezi namba 10, ni jezi ambayo ya ufanisi, muulize Lionel Messi.
Na katika mechi zote za AFCON za mwaka huu ameweza kufungia Morocco. Kwa hivyo ni tegemeo kubwa kwa timu ya Morocco kuelekea wakati huu wanapotafuta tiketi ya kufuzu fainali ya michuano ya AFCON 2025.
Ndio. Mimi naona nikafungia hapo kwa hii ndio tuingie hiyo, kwa sababu ya muda unasonga sana, alafu ndio tuingie katika makala ya hapa na pale.
Ala.
Saturday Nation.
Inaitwa Saturday Nation.
Ndio.
Ni leo taarifa ambayo wamepatia kipaumbele ukurasa wa mwisho kabisa, ukurasa wa 36, anasema Egypt face toughest battle yet again against Cote d'Ivoire. Kwa hivyo Misri wana kibarua kigumu dhidi ya Cote d'Ivoire ama Ivory Coast ukipenda katika
Na hata hawajanishawishi sana Misri.
Misri.
Ndio.
Kwa hivyo Cote d'Ivoire wana uwezo mkubwa wa kuweza kujikatia tiketi ya kuingia kwenye fainali ya michuano hii.
Wallahi.
Katika ukurasa huu wa 36 pia Nigeria Lookman relishing bigger test against Algeria. Lookman tumemwona juzi akiweza kurushiana cheche za maneno hapo uwanjani na mchezaji mwenza, na akasema kwamba ni hali ya mchezo tu.
Ndio.
Kwa hivyo ndo hali sometimes inakuaga uwanjani wakati pressure iko juu.
Lakini nimeona Lookman yuko kwenye ubora wake. Nimeona wana uwezo mkubwa sana wa Angusha hii timu ya Misri leo.
Ya Misri.
Ukiangalia kikosi cha Super Eagles ya Nigeria, wamesema tumekosa kwenda kombe la dunia, tupiganie ili kombe la mataifa bara Afrika, tuwe ndo machampioni Afrika.
Tupiganie taji la AFCON.
Ndio.
Alafu ukiangalia ukurasa mwingine ni wa 35, anasema kwamba Pink Boots the fad in local league. Taarifa hiyo imeandaliwa na Michael Kiru, ameangazia wachezaji wa ligi kuu ya SportPesa.
Ndio.
Na hapo pembeni ni police train guns on assassins with an eye on the league summit. Kwa hivyo taarifa hiyo imeandaliwa na nani, Makori?
Ni Toto Arege, shemeji yangu. Kenya Police Bullets wana uwezo wa kuendea taji?
Police Bullets wanaweza wakaendea taji kweli, kwa sababu hivi sasa wanaongoza jedwali la ligi kuu ya mabinti wakifuata kwa karibu sana na mabingwa mara nne Vihiga Queens. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kuna ile pressure ambayo wanayo ya kuweza kuchukua ubingwa kwa mara ya tatu katika ligi kuu ya mabinti.
Ndio.
Kwa hivyo tunakafungia hapo, naambia kwamba muda unayoyoma na tunakwenda wapi sasa baada ya magazeti?
Tunaingia katika masuala ambayo Susan Waweru anapenda sana kuyasuka hapa na pale, makala ya Makinda Hatari, na mara hii amemwangazia nyota wa Chelsea Andre Santos. Tuangalie.
Andre Santos anaendelea kung'aa kama mmoja wa makinda hatari katika klabu ya Chelsea ya ligi kuu ya Uingereza. Santos mwenye miaka 21, kando na kuwatesa mabeki, pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo akivalia jezi nambari 17. Mchezaji huyu alizaliwa tarehe 3 Mei mwaka 2004 nchini Brazil. Safari yake ilianza alipojiunga na akademia ya Vasco da Gama akiwa na miaka 4. Awali alikuwa amepelekwa kujiunga na akademia hiyo kupata utimamu wa mwili. Hapo hapo alianza kupenda soka na alianza kucheza kama mlinda ngome kabla ya kucheza kama kiungo wa kati wa timu hiyo. Kwa mara ya kwanza Machi 6 mwaka 2021 aliichezea klabu ya Vasco da Gama kama nguvu mpya, ingawa walipoteza bao 1-0 dhidi ya timu ya Volta Redonda katika mechi ya ligi ya Serie B. Haikuchukua muda kabla ya kocha Vasco kumtambua na kumchezesha mara kwa mara msimu wa mwaka 2022. Aliandikisha historia kwa kuwa mfungaji bao mdogo zaidi katika klabu hiyo, akivunja rekodi baada ya kufunga bao Juni 7 mwaka 2022 lililosaidia Vasco kuibuka washindi dhidi ya Nautico. Januari 6 mwaka 2023 alimwaga wino Chelsea. Lakini Santos alirejea Vasco ili kukamilisha deni la klabu hiyo hadi Juni mwaka huo. Miezi minane baadaye, mnamo Agosti tarehe 25, Chelsea nayo ilitangaza kuwa Santos amejiunga na Nottingham Forest kwa mkopo kwa muda usiojulikana. Mechi yake ya kwanza ya ligi kuu ilikuwa dhidi ya Liverpool katika uwanja wa Anfield, ambapo wageni hao waliibuka na ushindi wa mabao 3 bila jibu. Januari mwaka 2024 aliondoka City Ground baada ya kucheza mechi mbili pekee ndani ya miezi mitano. Tarehe 1 Februari mwaka huo aliingia katika klabu ya Strasbourg kama mchezaji wa mkopo wa ligi kuu ya Ufaransa hadi mwishoni mwa msimu huo. Aliichezea Strasbourg kwa mara ya kwanza mwezi huo huo na timu yake ikaibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Lorient. Alifungia timu hiyo bao la ushindi katika ushindi wa mabao 2-1. Hili lilichangia muda wake wa kucheza kama mchezaji wa mkopo kuongezwa. Isitoshe, alifunga bao lake la kwanza Oktoba 29 katika ushindi wa mabao 4-3 dhidi ya Wolves katika kombe la Carabao. Pia ameitumikia taifa lake akiwa na timu ya wachezaji chini ya miaka 15 na miaka 20. Mwaka 2023 aliongoza timu ya Brazil ya walio chini ya miaka 20 kama nahodha na kuisaidia kutoa ubingwa wa Amerika Kusini. Katika mashindano hayo alimaliza akiwa mfungaji bora wa mabao 6 na kuimarisha hadhi yake kimataifa. Januari mwaka huu aliichezea Chelsea katika mechi dhidi ya Manchester City, mechi iliyokamilika kwa sare ya bao 1-1, ishara tosha ya kuendelea kuaminiwa katika michezo ya kiwango cha juu. Susan Waweru, makala ya Makinda Hatari.
Asante Susan Waweru kwa kuipika kwa uzuri kabisa, alafu leo ikahaririwa na mhariri wangu Toto Arege. Sasa hapo hapo kwa mhariri wangu Toto Arege, naye ameyasuka makala yake ya kila Jumamosi yakiwa ni Toto na Tetesi. Tuangalie.
Akiwa na miaka 18 tu, nyota Lamine Yamal amenunua jumba lenye thamani ya dola milioni 12 sawa na shilingi bilioni 2 za Kenya. Toto na Tetesi imefanya udakuzi na kutambua kuwa jumba hilo la kifahari zamani lilimilikiwa na mchezaji wa zamani wa Barcelona Gerard Pique na mpenzi wake wa zamani Shakira. Kinda huyo wa Barcelona yuko katika harakati za kuhama kutoka kwenye nyumba yake ya kawaida. Yamal ni mchezaji bora duniani mwenye chini ya miaka 21. Anapenda kucheza kwenye PlayStation na mpenzi mkubwa wa teddy bears. Kama vijana wengine tu, hazingatii usafi sana chumbani kwake. Alikiri kwamba aliwahi kuwa na rundo la nguo katika chumba kimoja zikiwa zimerundikana na wala hajui idadi kamili ya makombe yote aloshinda kwenye kabati lake. Aidha, Yamal anapenda sana harufu nzuri nyumbani kwake. Yeye hutumia manukato ya vanila akisema ni muhimu kwake kunukia vizuri. Kila kitu katika nyumba yake lazima kinukie vanila, hata sabuni ya kuoga. Lakini taarifa ziliwahi kusema kwamba Yamal anapendwa sana na wanawake, lakini kwa mahusiano yake yote yanaripotiwa ya wanawake, umaarufu wake wote na mafanikio na utajiri, Yamal anakiri kwamba anaweza kupata shida kutulia na mpenzi mmoja. Ala, hiyo ni kwa sababu anadai ratiba yake ya kulala wakati mwingi lazima aamke usiku wa manane kula vidakuzi, yani cookies. Alielezea kuwa huwa anajaribu kulala mapema ili kuamka katikati ya usiku. Katika video yote ambayo aliiweka kwenye chaneli yake ya YouTube siku chache zilizopita, alionekana amevaa jezi ya timu ya taifa ya soka ya Colombia yenye jina la Luis Diaz nyuma. Haijulikani kwa nini anahisi ukaribu na Diaz au Colombia. Kitu cha thamani zaidi katika nyumba yake ni mpira aliotumia kufunga bao dhidi ya Ufaransa katika michuano ya Euro ya mwaka 2024. Uhispania bila shaka iliendelea kuifunga Uingereza mabao 2-1 katika fainali. Kisha Toto na Tetesi imepata thibitisho kwamba asipokuwa nyumbani, Yamal anafurahia michezo ya bodi na sasa anapanga kupeleka baadhi kwenye jumba lake jipya. Toto na Tetesi, Mikiki Mikiki, NTV.
Yamal ananifurahisha. Hapo kwa jezi ya Diaz, mbona kaamua hivi bana?
Hakusema, lakini kuna maana ficho kwa nini amevalia jezi ya Luis Diaz.
Ndio. Unajua mimi kawaida nikiondoka hewani Toto Arege lazima tu niibe siri. Ndio inakuwa imekamilika 100%.
Aha.
Na siri ya leo ni kwamba mtu mmoja aliulizwa kwamba ni kwa nini ameandika ufanisi wa hali ya juu. Alisema kwamba ndio utakofanikiwa katika maisha ni muhimu kufukuzia kitu kimoja kwa kipindi kirefu, kwa roho yako yote, tena kwa nguvu zako zote. Yaani unaweka akili yako focus kwa one thing until unafanikiwa. Ndo raha zaidi. Mimi na wewe tena kutiana kwenye mboni ni Mwenyezi Mungu akiridhia Jumamosi ijayo, au sio Toto Arege?
Ndo kama hivyo sasa.
Bye bye.